فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. يقول سبحانه: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Ndugu Waislamu, wazee wangu wapendwa, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwake yeye Mwenyezi Mungu. Vile vile namtakia rahma na amani role model wetu Abul Qasim. Nimependa katika hizi dakika mbili tatu zilizoko mbele yetu tuambizane, tukumbushane, tunasihiane kwa jambo muhimu sana ya dini yetu, jambo la elimu. Maal asaf, pamoja na masikitiko makubwa, pamoja na majonzi makubwa, huu umma twasema jahilat baada ilmi, huu umma umerudi katika ujingani baada ya kuwa ni umma ambao kwamba tukisoma vitabu vya tarehe ni umma uliotegemewa katika elimu ya dini na dunia. Lakini kwa majonzi, leo hii tunaushuhudia huu umma umerudi katika hali ya ujinga baada ya kuwa ulikuwa ni umma wa elimu. Leo hii unaweza pata Muislamu anaswali miaka aloswali, muulize ni ngapi nguzo za swala. Swala ambayo kwamba Mtume anaondoka duniani anahusia umma wake, as-sala as-sala wama malakat aymanukum, enyi umma wangu na wahusieni shikamaneni na swala. Swala ambayo kwamba ibada zote Jibril alishuka na aya kwa Mtume, lakini ibada ya swala Mtume alifungia safari ya al-Isra wal Mi'raj, akapatiwa hizi swala tano. Swala ambayo kwamba ni amali ya kwanza itahesabiwa siku ya Kiyama. Hii swala muulize Muislamu ziko ngapi nguzo za swala? Yule atakayekujibu ni yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemrahamu. Ndugu Waislamu, ipo haja turekebishe pale ambapo kwamba pameharibika. Uhusiano wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallama pamoja na Jibril ulianza kwa hizi aya za Iqra, soma. Uhusiano wa mtume sallallahu alayhi wasallama na mwalimu wetu Jibril ama na mwalimu wake Jibril ulianza kwa aya za elimu, Iqra, soma ya Muhammad. Huu umma si umma wa ujinga, huu umma ni umma wa elimu na maarifa. Mwenyezi Mungu hajataka aabudiwe kwa kubahatisha.
Mwenyezi Mungu hajataka aabudiwe kwa ujinga. Mwenyezi Mungu ametaka aabudiwe kwa elimu. Ndiyo maana akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin. Mwenyezi Mungu amewanyanyua na ataendelea kuwanyanyua wenye imani miongoni mwenu na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewatunuku hadia, zawadi ya elimu. Jambo la elimu, ndugu Waislamu, ni ibada pekee. Ukisoma Qur'ani kwa sura zote zilizoko ndani ya Qur'ani, sura zinazopatikana 114, juzuu zote 30, aya 6,000, na hutopata aya hata moja kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anamwamrisha mtume aombe ziada ya kitu isipokuwa zawadi ya elimu, isipokuwa ziada ya elimu. Hutopata Mwenyezi Mungu akimweleza mtume aombe mali, ziada ya mali, wala ziada ya watoto, wala ziada ya cheo, lakini utapata Mwenyezi Mungu anamweleza mtume wake sallallahu alaihi wasallama, wa qul rabbi zidni ilma. Ya Muhammad, sema maneno haya wakati unaniomba mimi Mola wako. Yapi? Rabbi zidni ilma, ewe Mola wangu mlezi nizidishie elimu. Jambo la elimu, ndugu Waislamu, ni katika jihadi. Mtu anapojisumbua kutafuta elimu na kutaka kujua maarifa ya hii dini na kutaka kumjua Mwenyezi Mungu na kutaka kujua yapi Mwenyezi Mungu amemwamrisha na yapi Mwenyezi Mungu amemkanya, basi ajue yuko katika ibada nzito, ibada tukufu, na ni njia ya kuelekea peponi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, anasema Mtume, yeyote ambaye kwamba atafata barabara, atafata njia ya kutafuta elimu, basi ajue Mwenyezi Mungu anamsahalishia njia ya kuelekea peponi. Jambo la elimu, Mwenyezi Mungu anatueleza, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema ya Muhammad, waambie, je, wako sawa wale wanaojua na wasiojua? Bila shaka jawabu hawako sawa. Watakuwaje sawa wale wanaojua? Wanamjua Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanaijua dini ya Uislamu, wanajua haki za Allah, haki za Mtume na haki za dini, na wale ambao kwamba hawamjui kama Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, watakuwaje sawa? Wenye elimu Mwenyezi Mungu amewanyanyua, na ndiyo maana akasema Mwenyezi Mungu, innama yakhsha Allaha min ibadihi ulama, si vingine wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu ipasavyo, inavyotakiwa, bila shaka ni wale wenye elimu. Swali, je, wasiokuwa na elimu hawamwogopi Mwenyezi Mungu? La, wanamwogopa, lakini ukweli wa mambo, makosa ni mengi wanayoyafanya katika ibada zao, hawajapata elimu ya kupambanua ya sawa ni ipi, ya makosa ni ipi. Ni mfano mtu kukusanya kuni ndani ya giza usiku wa manane, jua likichomoza asubuhi, akijaribu kuangalia kuni ni zipi na chafu za porini ni zipi, asubuhi ataona lo, nilikusanya taka za porini, taka za mwituni, kuni ni za kuhesabika mbili tatu. Ukiwa na elimu basi unamwabudu Mwenyezi Mungu namna anavyotaka, na hii elimu ndiyo ilomfadhilisha baba yetu Adam mbali na malaika. Mwenyezi Mungu anasema wa'allama Adam al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu alimfunza baba yetu Adam majina ya kila kitu.
Alipawa elimu baba yetu Adam, kisha Mwenyezi Mungu akawauliza malaika, ambiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin, hebu nielezeni majina ya hivi vitu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Malaika walimweleza Mwenyezi Mungu, la ilma lana illa ma 'allamtana, hatuna elimu ila ile elimu ambayo kwamba umetufunza. Ya Adam aliporudi kwa Adam ili awaeleze, Nabi Adam aliwatajia majina ya kila kitu. Kwa hadhara hiyo, baba yetu Adam akawa ni bora kuliko malaika kwa elimu aliyopatiwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Ayuha al-ahbab, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yeyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anamtakia kheri, yeyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anamtakia kheri, Mwenyezi Mungu anamfahamisha hii dini. Ni ishara tosha ya mtu kuifahamu dini kuwa Mwenyezi Mungu amemtakia kheri. Jambo la elimu, tusijiweke mbali na jambo hili la elimu. Mtume alipotaja sallallahu alayhi wasallama miongoni mwa alama za kiyama alitaja inna min ashrati saa an yurfa'a al-ilmu, an yurfa'a al-ilmu wa yakthura al-jahlu. Miongoni mwa alama za kiyama kuna alama ndogo ndogo na alama kubwa kubwa za kiyama. Miongoni mwa alama ndogo ndogo za kiyama ni elimu kunyanyuliwa na kudhihiri na kuzidi ujinga. Elimu kunyanyuliwa bila shaka ni kuchukuliwa kwa wanazioni. Inna Allaha la yarfa'u al-ilm, Mwenyezi Mungu hainyanyui elimu intizaan yantaziu minan nas, kuwa anaitoa katika vifua, hasha wa kalla. Mwenyezi Mungu ananyanyua elimu bimauti ulama, kwa kuwachukua wanazuoni, watu ambao kwamba dunia inawahitajia waeleze baina alhalal walharam, baina alhaq walbatil, baina sunna walbid'a, baina tauhidi washirki. Watu wanahitajia watu kama hao wenye kusema qala ta'ala, qala Rasulullah, qala Abu Bakar, qala Umar, qala Imam Shafi'i, qala Sufyan ath-Thawri, qala Sheikh Al-Albani. Watu kama hao dunia inawahitajia, Mwenyezi Mungu anawachukua. Basi mkiona hivyo jueni ni katika alama za kiyama zile ndogo ndogo. Jambo la elimu, ndugu Waislamu, imetosha kuwa ni sharafu. Mtume aliposema ala innal ulama warathatul anbiya, tanabahini mjue ya kwamba wanazuoni ndio warithi wa mitume. Imetosha kuwa ni sharafu. Baada ya mitume kuondoka duniani, nani walivaa viatu vya mitume? Bila shaka wanaowarithi mitume. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ala innal ulama warathatul anbiyai, tanabahini mjue ya kwamba wanazuoni ndio warithi wa mitume. Kwa uzito wa elimu, Mtume alimfadhilisha mbwa. Naam, nasema Mtume alimfadhilisha mbwa mwenye elimu kuliko mbwa mjinga. Wakati wa masahaba walikuwa wakiwinda na mbwa. Kuna wale mbwa ambao kwamba wamepatiwa training ya kuwinda, basi walikuwa wakiwapeleka katika mawindoni, wakiwaachilia, wanamwandama mnyama mpaka wanampata. Wakaja na maswali kama hayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume akasema, idha arsalta kalbaka almuallama, Wadhakarta isma Allahi alayhi fakul ma amsaka alayka, ukimwachilia mbwa wako, lakini kwa sharti, mbwa wako ambao kwamba umemfunza namna ya kuwinda, umempa elimu ya kuwinda, hapo ni mbwa mwenye elimu ya kuwinda, si hawa mbwa wetu mbwa koko wenye kujitembelea ovyo ovyo na kuzurura katika jaha la taka. Hasha wakalla. Ni mbwa ambaye kwamba amepatiwa mafunzo maalum, anajua namna ya kuwinda mnyama, amempata atamrukia kwa namna gani na atarukia sehemu gani. Huyu mbwa Mtume alimfadhilisha akasema, idha arsalta kalbaka almuallama, ukimwachia mbwa wako mwenye elimu, sharti ya kwanza. Sharti ya pili, wadhakarta isma Allahi alayhi, wakati unamwachia ukasema bismillah, ukifika mbele ukamkuta amemuwinda mnyama, yule mnyama amelala pale chini, basi Mtume anasema fakul ma amsaka alaika, yule mnyama alomwinda ni halalan tayyiba, huyo mnyama hicho kiwindo ni halali. Lakini mbwa gani? Ni mbwa mwenye elimu. Jambo la elimu tumesema uhusiano wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama na Jibril ilianza na elimu. Aya ya kwanza alishuka nayo Jibril kwa mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni iqra, soma. Muislamu usikubali kufanya ibada na ujinga, usikubali. Na elimu mpaka uisomee. Alilmu bitaallumi walilmu bitaallumi, elimu haiji hivi, lazima ujisumbue, lazima usome ndio utapata elimu. Haiji kwa bahati nasibu, hasha wakalla. Na asili ya mwanadamu anakuja duniani ni mjinga, elimu anaitafuta. Mwenyezi Mungu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, mliingia duniani hamjui lolote. Lazima elimu uwe ni mwenye kuitafuta, ipate elimu ndiyo mwabudu Mwenyezi Mungu. Al-Imam al-Bukhari ameweka mlango mzima kwenye kitabu chake cha Sahih al-Bukhari, babul ilmi qabla al-qawli wal amali, mlango wa elimu mwanzo, mlango wa elimu kabla hujasema, kabla hujatenda. Jalia elimu iwe ni mti, ibada iwe ni matunda. Hakuna siku matunda yatatangulia mti. Mti utaota mwanzo, mti utamea mwanzo, kisha matunda yapate. Pata elimu, umwabudu Mwenyezi Mungu na elimu. Jalia elimu ni imamu, ibada ni maamuma. Hakuna siku maamuma atakuwa ni mwenye kumtangulia imamu wake. Wa akhiran, mwisho wa hii darasa ya elimu, baada ya swala tutakuwa na darasa fupi kuhusu ahkam za udhiya, kwa sababu tuko karibu na ibada ya kuchinja. Tutaelezana baadhi za ahkam za udhiya, lakini nikimalizia kwa hii nukta ya elimu, anatueleza al-Imam Al-Khalil ibn Ahmad, ar-rijalu arba, watu duniani ni sampuli nne, hakuna ya tano. Sampuli ya kwanza ni rajulun yadri wa yadri annahu yadri fahuwa alimun, ni mtu anajua na anajijua kuwa anajua, huyo ni mwanachuoni. Mtu wa pili ni rajulun yadri wala yadri annahu yadri fahuwa ghafilun, ni mtu ambaye kwamba anajua na maal asaf hajijui kuwa anajua, huyo ameghafilika. Na mtu wa tatu ni rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri, mtu hajui na anajijua kuwa hajui, huyu ana afadhali. Mtu wa nne ni mtu hatari, rajulun la yadri wala yadri annahu la yadri fahuwa jahilun, mtu hajui na hajijui kuwa hajui, hajui anajijua kuwa anajua ilhali hajui. Waarabu wanamuita kuwa ni jahil murakkab, ni mjinga plus. Ukimweleza ndugu yangu ni mchana jua inawaka, atakwambia ni usiku mvua inanyesha.
Nabii Musa aliomba dua akasema, wa a'udhu billahi an akuna min aljahilina, najilinda kwa Mwenyezi Mungu nisiwe miongoni mwa watu wajinga. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka Allahumma bihamdika.